Ama mmoja wa hawa Yesu uliyeokoa wewe, uliyewasimamisha, huyo ni heri afungiwe mawe ya kusiaga. Ushawaiona ile mawe ya kusiaga hiyo, na awekwe kwa tumbo, kwa shimo ambayo haina nini, haina mwisho. Imaite kutulu itawaite kitulu na kamba, shimo ambayo haina mwisho. Ukiingia utaenda forever na hujui utaenda wapi, mwisho ni wapi. Kwa jina la Yesu, adui wataombe leo, watawekelewa mawe. Kuna hiyo mawe na kuna hii ingine, kumbe leo ni ibada ya mawe. Ninaomba kwa jina la Yesu mawe ifanye kazi kwa ibada hii, in the name of Jesus. Patrick, unastuliwa na nini? Akaambia alikuja kwa mitume. Si mitume wanakuanga hivyo. Ninafanya hivi ili utetewe. Ninafanya hivi ili Mungu akupiganie. Mimi najua vita za kiroho na najua vita zote na kila namna. Kama hizi anasemanga na hii na hii na kama hii ya mwezi na hii makanda zote na sijui hizi. Ninaomba kwa jina la Yesu, waliokudharau wakakuita aka. Unaona vile wanasema, kwa maana wewe ukijana mdogo. Sema hii. Maandiko inasema nini? Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akinja simba au ndubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake na kuirarua, akinirukia kumshika ndevu zake. Nakimbisha adui kwa jina la Yesu. Uko na mbio. Daudi anasema nilikuwa ninatimua mbio, ninamfuata, ninamshika, na akianza kunirarua ninamshika ndevu zake. Simba ako na ndevu, anashika. Bwana asifiwe. Ninaomba hata kama utashika hiyo mavazi, ni bora unaweza kupata blouse, hata kama utashika hiyo skirt tu, hata kama ni hiyo trouser utashika. Daudi anasema nilikuwa ninashika tu kindevu, ndevu za simba. Bwana asifiwe. Sema nitashika mahali tu. Sema kuna mahali leo nitashika. Akishika simba akimrukia mrarue, maandiko inasema alikuwa anafanya nini? Anamrarua na anafanya nini? Anamuua. Ninaomba kwa jina la Yesu, uliyekuwa leo umemfuata nyuma, ukimkimbiza, ukimshika, usimwache akiwa hai kwa jina la Yesu. Usiache adui akiwa hai, kwa maana amebeba mali yako. Simba amebeba mwanakondoo, lakini Daudi kwa sababu alikuwa ni mchungaji mwema, angeruhusu kondoo aende, anakimbia mbio, anafuatana naye. Kwa jina la Yesu leo ninaomba upewe mbio za kukimbia na kufuatana na aliyebeba nyota yako, aliyebeba watoto wako, aliyeimba pesa zako. Ninaomba upewe mbio, ndugu yangu Kilonzo, aliyefunga kazi yako leo, ninaomba upewe mbio, utoroke, umfuate nyuma, urushe mkono ukamate. Ukikamata akiinua miguu unapiga, unaua kwa jina la Yesu. Sema nitapiga niangamize. Sema niko nayo silaha leo. Sema niko nayo silaha leo. Hiyo haitambakisha. Mtumishi wako alimua simba na ndubu, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa ngai atakuwa kama mmoja. Na mimi nasema wasiotahiriwa, wasiotahiriwa wale leo kwa jina la Yesu, yule Daudi aliyeua simba na dubu, huyo tu ndiye ataua huyu Mfilisti katika jina la Yesu. Sema Mfilisti wa maisha yangu leo ni kuraruliwa. Sema leo ni kufyekwa. Sema leo ni kumalizwa. Sema Mfilisti leo ataangamizwa. Sema atararuliwa. Sema ataangamizwa. Sema wewe Mfilisti, hata kama ni mkubwa, hata kama umezeeka, hata kama uko na experience, hata kama unajua vita, leo Mfilisti unaenda kusambuliwa, unaenda kushughulikiwa, unaenda kuuliwa. Daudi akaambia Sauli, haijalishi mimi ndiye niliyeua simba na ndubu, hata huyo Mfilisti akisimama mbele yangu, ninajua nitamkamata na nitamrarua rarua kwa jina la Yesu. Sema nitawararua kwa jina la Yesu. Sema nitawaua kwa jina la Yesu. Sema nitawashughulikia kwa jina la Yesu. Sema ni lazima waachilie ndoa yangu. Sema ni lazima waachilie watoto wangu. Sema ni lazima waachilie kazi yangu. Sema ni lazima waachilie huduma yangu. Sema ni lazima waachilie nyota yangu. Sema ni lazima waachilie maisha yangu. Sema ni lazima waachilie afya yangu.
Rapakanda in the name of Jesus. Mimi kala nekete ongi nende. Taka wali njimbia ndilini. Juu ya Goliathi, juu ya Wafilisti. Ndio maana wanatuita kaa. Wewe ukijana mdogo. Lakini huyu kijana ndiye aliua simba. Patrick, wewe ndiye uliyeua huyo Goliathi. Wewe ndiye uliyeua mchawi. Sasa Goliathi ni nani? Sasa Mfilisti ni nani kwa maisha yako? Sema hata huyo tu ataanguka. Sema hata huyo ataenda chini. Ni maumani ya madhabahu ni ano Wafilisti wote ambao wanajiita Wafilisti wakubwa. Leo nitawalani kwa sema yatosha. Pia huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao. Sema huyu asiyetahiriwa atakuwa mmoja wao.
Huyo asiyetahiriwa atakuwa mmoja wao.
Mmoja wao ni yule simba aliuliwa na ndubu. Hata huyo Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa mmoja wao. Kwa kubieta na kibisi. Ni kitu kikubwa lakini akakiita ke. Wanaitanga ni kina nani wanaitanga ni Wakikuyu ke. Ni kweli? Ke. Ke. Ke ni ke. Asiyetahiriwa. Bwana asifiwe. Wanaume hutahiriwa. Kwa hivyo na aliye ndani yako ni mkubwa. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko wa hii dunia.
Oh yes.
Aliye ndani yako ni mkuu kuliko wachawi.
Yes.
Aliye ndani yako ni mkuu kuliko waganga.
Oh yes.
Aliye ndani yako ni mkuu kuliko watu wa sarakasi kule mwanzo ambao wanalala chini, wanaanza kutega mitego.
Oh yes.
Sema hao ndio Wafilisti leo.
Hao ndio Wafilisti leo.
Sema hao ndio Wafilisti leo.
Hao ndio Wafilisti leo.
Sema hao ndio Wafilisti leo.
Hao ndio Wafilisti leo.
Sema leo kuna mawe.
Leo kuna mawe.
Sema leo kuna mawe itatembelea.
Leo kuna mawe itatembelea.
Shika mawe yako, inua. Ingekuwa hai jameni, imenisaidia. Bwana, si umenipa tactic mingi za vita. Mimi hata sihitaji niende kwa mlima nikufungie nini, nifunge kwa ajili ya ndui. No koza silaha tu. No kikudha. Sema leo niko na kikudha.
Leo niko na kikudha.
Sema leo niko na kikudha.
Leo niko na kikudha.
Sema niko na sling.
Niko na sling.
Inaitwa hivyo, wacha tutajua vile inaitwa. Niache kuita kikudha. Watu wengine hawataelewa. Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi wa Mungu. Sema aliye hai. Sema waliotukana watu wa Mungu walio hai.
Waliotukana watu wa Mungu walio hai.
Hao ndio tunaongelelea.
Hao ndio tunaongelelea.
Mimi wamenitukana. Jamaa mbitie kinaki, mambita kizenzi, mambita kige, ni makanda, wakaniita zote. Lakini leo hao waliotukana wateule wa Mungu, hao waliokutukana Patrick, hao waliokutukana Irene. By the way, where's your sister? Ako kazi?
Ameenda amepeleka mtoto wa mtihani.
Eh? Sisi yako nimeanza vile ali baba wanapeangwa shughuli hivyo. Wanapeangwa shughuli. Shughuli za mwezi mzima. Unajua huwa nina hesabu, ni kama Linda. Linda sasa amemaliza mwezi, hawezi niambia kitu. Si amerogwa. Si amerogwa. Ako wapi Mrs. Mutua kwa madhabahu? Hao ni wengine walirogwa kitambo. Anafikiria kuvunja nila za bishop huwa ni mchezo. Huyu akiamuka ta. Nikwambia utarogwa nyumbani, ukikuja FAMILY DELIVERANCE CHURCH unapata mchawi mwingine Mfilisti hapa ambaye anasema hii neema hapana. Eh? Sema leo watashambuliwa.
Leo watashambuliwa.
Au kama si unaambiwa usiende kwa kanisa shule na wewe unakaa kwa nyumba. Eh? Na wengine hapa nimejua ni waombe, ni waonanji. Unaonyeshwa kitu na unajifanya ngaidi. Unajifanya uelewi. Na Mungu anakuzungumzia tu. Ndivyo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita. Sauli akasema, wacha nikufunike mavazi ambao hupigana watu wa vita hupigana. Akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi alipojifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua, akaichukua fimbo. Sikia, Sauli akasema, akaambia Daudi, ninaona ni kama wewe unaingia kwa hatari. Wacha nikupatie silaha, wacha nikuwepee mavazi ambao huvaliwa na watu, kama vile polisi unananga amevaa hii akapewa hiyo bullet proof, inaitwa bullet proof. Ni kweli akapewa ile manguo ambayo risasi ikipiga ama mawe ita bounce. Bwana asifiwe. Daudi, maandiko inasema akaambia Sauli, mimi sijawahi jaribu hizi, sijawahi tumia hizi.
Bwana asifiwe. Hizo wanakuambia ujaribu, haujawahi jaribu, leo utajaribu ingine haujawahi jaribu. Bwana asifiwe. Kuna ile wamekupatia, wachana na hizo sawa wamekupatia utumie. Bwana asifiwe. Wengine wakawaambia toa sadaka, wengine wakawaambia sijui waroge, wengine wakawaambia sijui waende kwa waganga. Leo kunao silaha umepewa katika jina la Yesu, na hiyo haihitaji ujuzi, haihitaji tu mambo mengi. Bwana asifiwe. Maandiko inasema Daudi akaambia Sauli, mimi wacha kunipatia hizi.